Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuja mahali hapa jioni ya leo kama vile ambavyo nimeweza kuzungumza pamoja nanyi mara ya kwanza vile kabisa. Tumekuja kuhubiri habari za Yesu Kristo, yeye ambaye ni jana na leo na hata milele. Na kwa sababu ya muda wetu sitakuwa na muda wa kufundisha, nitakuwa na muda mwingi sana wa kuhubiri. Lakini nimekuja kukueleza habari za Yesu Kristo. Inawezekana umewahi kuzisikiliza na kuzisikiliza na kuzisikiliza, na inawezekana umewahi kusikiliza kwenye redio, umewahi kuona kwenye televisheni, umewahi kuona mahali mahali. Lakini nimekuja mahali hapa kukutangazia tena habari za yule mtenda miujiza. Nimekuja kukutangazia habari za kwake Yesu Kristo, yeye aliye jana na leo na hata milele, kama vile ambavyo nimekusomea mahali hapa. Nimekuja kukutangazia mtu ambaye anamiliki jina linalopita majina yote. Wewe ni shuhuda kabisa kwenye ulimwengu tulionao, tunao watu wenye majina. Kuna watu walikuwa wanaitwa wakina Michael Jackson, walikuwa na majina makubwa lakini wameondoka. Tunao watu hapa ambao walikuwa ni mitume na manabii wakubwa lakini wameondoka. Lakini jioni ya leo nimekuja kukutangazia jina la mwanaume mmoja, jina lake anaitwa Yesu, jina lake anaitwa Yesu. Sijajua kama wako watu wanaonielewa hapa, sijajua kama wako watakatifu wanaonielewa. Tumekuja kutangaza habari za Yesu Kristo, tumekuja kumsema Mnazareti, yeye ambaye alikufa akazikwa akafufuka na atarudi kuja kulichukua kanisa. Sijajua kama wako watu wanaonielewa hapa, sijajua kama wako watakatifu wanaonielewa, sijajua kama wako watakatifu wanaonielewa. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, hajasikia, mwambie jirani, tunazungumza habari za Yesu Kristo. Mgeukie mwambie tunazungumza habari za Yesu Kristo. Mwambie tunazungumza juu ya jina linalopita majina yote. Hajasikia, mwambie tunazungumza habari ya juu ya jina linalopita majina yote. Naomba unisikilize vizuri mtu hapa Kidomole, kama nitakuwa sijakosea kutamka hilo neno. Kidomole. Nimekuja hapa mahali hapa kukwambia mtumishi wa Bwana, neno niliyokusomea nimezungumza habari, maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule. Sema ni yeye yule. Hujaongea kwa sauti, sema ni yeye yule. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule. Sasa kabla sijafika kwenye neno ni yeye yule, naomba nianze na hili jina Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie Bwana, kwenye ulimwengu tulionao wako watu wenye majina makubwa. Kuna watu wakitamkwa majina ya kwao, kuna namna unaweza ukatetemeka. Hata wewe kuna wengine wakitajwa, kuna namna unajisikia ndani mara baada ya wao kutajwa. Sizungumzi watu wanaolitaja jina la Yesu kimazoea, sizungumzi na watu ambao wanalitaja jina la Yesu katika namna ya kimazoea, lakini nazungumza juu ya watu ambao wanalifahamu jina la Yesu katika kweli, katika namna ya tofauti, kwa sababu nimeona mapepo yakilipuka. Kuna majina ukitaja mapepo hayatoki, lakini ukilitaja jina la Yesu Kristo mapepo yanatoka. Sijajua kama wako watu wanaonielewa mahali hapa. Sikiliza nikwambie, nimeona majina yakitajwa hakuna nguvu za giza ambazo zinatoka, lakini nimeona jina la Yesu likitajwa nguvu za giza zinatoka. Nimeona jina la Yesu likitajwa mapepo yanatoka. Na ndio maana nimekuja kukukwambia mahali hapa ya kwamba Yesu ni yeye yule. Sijajua kama wako watu, sijajua kama wako watu hapa. Nimekuja kukwambia Yesu Kristo ni jina lililopita majina yote. Hakuna jina la mtu mwingine linaloweza kumwokoa mwanadamu wa kidamle isipokuwa jina la Yesu. Ongeza makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi mengi mengi. Sijajua kama wako watu ambao wanapiga makofi mahali hapa kupitia hilo jina, na ndio maana kupitia hilo jina viko vitu vinatokea. Nilikwambia habari za hilo jina, na ndio maana kipindi ninalitaja tayari nguvu za Bwana zimeanza kushuka kwa ajili ya hilo jina. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niliwaambia nguvu ya jina la Yesu imepita. Simuona nilikuwa ninahubiri, sijaomba, ninahubiri tu. Ninahubiri tu kwa sababu nimezungumza jina na vitu vimeanza kufanyaje? Pigia Yesu makofi mengi, utukufu kwa Yesu Kristo. Ninahubiri hapa, ninahubiri, sijaanza kuomba. Hii ni mahubiri. Mgeukeje ninakomwambia haya ni mahubiri.
Tikisa jirani, mwambie jirani haya ni mahubiri. Tikisa tikisa, mwambie jirani haya ni mahubiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninachojaribu kukwambia mtumishi wa Bwana, maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule. Ninaomba watu wakae katika utulivu, watumishi wa Bwana. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule. Biblia inapozungumza habari ya Yesu Kristo, kuna watu wanamjua Yesu Kristo kama mtume. Ni kweli kabisa hujakosea. Kuna watu wanamjua Yesu Kristo kama nabii. Ni kweli kabisa hujakosea. Unaweza ukawa unakaribia na ukweli. Kuna watu wanamjua Yesu Kristo kama mwinjilisti. Ni kweli kabisa hujakosea. Unaweza ukawa unakubaliana na ukweli. Kuna watu wanamjua Yesu Kristo kama mwalimu. Ni kweli walikuwa wanamuita rabi, walikuwa wanamuita rabi. Rabi maana yake ni mwalimu. Kuna watu wanamjua Yesu Kristo kama mwinjilisti. Ni kweli hujakosea. Lakini leo ngoja nikupeleke ngazi ya juu zaidi. Ngoja nikupeleke ngazi ya juu zaidi. Unisikilize mtu wa Mungu uliyekuwepo mahali hapa. Wao wanaomuita Yesu kwa majina hayo, inawezekana wako darasa la kwanza, inawezekana wako darasa la pili, inawezekana wako darasa la tatu, inawezekana wako darasa la nne. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mtumishi anataka kupeleke chuo kikuu. Geukia jirani, mwambie jirani, mtumishi anataka kukupeleka chuo kikuu. Nimesema zungumza na jirani yako, mwambie jirani, mtumishi anataka kupeleka chuo kikuu. Kipindi wengine wanamuita mtume, kipindi wengine wanamuita nabii, kipindi wengine wanamuita mwinjilisti, kipindi wengine wanamuita mchungaji. Ni kweli anajiita mimi ni mchungaji mwema, ni kweli anajiita mimi ni rabi kwa sababu yeye ni mwalimu. Lakini nimekuja kukwambia Yesu Kristo si kwamba ni nabii peke yake, si kwamba ni mtume peke yake, si kwamba ni mwinjilisti peke yake. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakuna kilichofanyika ambacho kilifanyika. Huo ni mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini mstari wa 14 maandiko yananiambia naye neno akafanyika kuwa mwili, naye akakaa kwetu. Nimekuja kukwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Sijajua kama wako watu hapa ambao wananielewa. Nimekuja kukueleza ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na si tu mwana wa Mungu, lakini alimwambia Filipo, akamwambia Filipo, yeyote anayeniona mimi amemuona Baba. Si tu mwana wa Mungu, lakini Kristo Yesu ni Mungu mwenyewe. Ningesikia makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wako mitume wamekufa na makaburi yao yapo. Hujanielewa wewe. Nasema hujanielewa. Wako mitume wamekufa na makaburi yao yapo. Watu wa Kidomle, mbona mnielewi? Wako mitume wamekufa na makaburi yao. Ukifungua unakuta kuna mifupa, fuvu hili la kichwa unafanyaje? Ni kaburi la mwanaume mmoja tu. Hem, naomba tuseme tu. Ni kaburi la mwanaume mmoja ambalo liko wazi. Mjanielewa nyinyi. Ni kaburi la mwanaume mmoja. Mmeelewa? Ni kaburi la mwanaume mmoja ambalo liko, ndio maana ninalinga. Silingi tu kwa sababu ninalinga, ninalinga kwa sababu yuko mwanaume ambaye amefufuka kwa ajili ya kwangu. Na ndio maana naweza nikacheza cheza. Sichezi tu kwa sababu ninacheza, nacheza kwa sababu yuko mwanaume aliyefufuka kwa ajili ya kwangu. Na ndio maana niko mahali hapa nimesimama kukwambia kwamba hakuna ugonjwa ambao utakusumbua, hakuna waganga ambao watakusumbua, hakuna wachawi ambao watakusumbua, hakuna chochote ambacho kitaweza kukusumbua. Yuko mwanaume mmoja anakupigania kwa ajili yako. Ningesikia watu wakitumule wakimpigia Yesu makofi, wakimpigia Yesu vigelegele. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema Yesu ni yeye. Sasa tulisema tumeanza na jina Yesu, si ndio eti? Twende kwenye ile eneo, ni yeye yule. Ni yeye yule jana, leo na milele. Kwani ndugu yangu, ukuaga na marafiki wakakupotea? Ulikuwaga na marafiki wazuri unawapenda wakakusaliti? Walikuwepo hawapo? Au kuaga na watu leo wakiongea hivi kesho wanabadilika kile walichokiongea? Wapo hawapo? Hakuna marafiki zao ulipanga nao, ulikaa nao, shoga yangu nakwambia, hii nakwambia siri. Yaani hiki ninachokuambia, nakwambia nini? Siri. Usimwambie mtu yeyote.
Kaa nayo moyoni, shoga, nimekupenda jamani, nimekuambia haya mambo. Unaambia shoga, yani nakwambia, nimekwambia ya moyoni. Alafu kesho unakuta kwa jirani ya wapo hawapo. Nisikie tena, wapo hawapo. Wangapi waliwahi kukuahidi? Yani nakwambia mwezi wa 6 ukifika nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, nitakufanyia na hiki. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Na baadaye wakaja wakabadilika, hawajabadilika, wakubadilika. Lakini maandiko yanasema Yesu ni yeye yule jana. Watu msijajua kama mpo pamoja na mimi. Yesu ni yeye yule jana, alafu na nini na leo, alafu na nini na kesho, na nini na milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake alichokisema Yesu jana ndicho anachokisema leo, ndicho anachokisema kesho na siku nyingine nyingi zinazokuja. Ningesikia watu hapa wakimpigia Yesu makofi na vigelegele. Ningesikia watu hapa wakimtukuza Bwana kwa makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, atakaa badilike. Na ndio maana mimi siwezi kumhubiri mtu kigeugeu. Mtu anayebadilika badilika kama kinyonga, mimi siwezi kumhubiri. Na mhubiri Yesu ambaye ahadi zake ni amina na kweli. Na ndio maana hata hapa ninakuja kuzungumza na wewe unayenitazama sasa hivi na kunisikiliza, mtumishi wa Mungu uliyekuwepo mahali hapa, haijalishi unapita kwenye teso gani, haijalishi una magonjwa, haijalishi unapita kwenye kipindi ambacho ni kigumu kwenye maisha yako, huna hela, uchumi hujakaa vizuri, hivi ninavyozungumza na wewe kuna mambo hayajakaa vizuri, hivi ninavyozungumza na wewe kuna mavitu kibao kibao kiafikiria, yani hapa unajichekesha chekesha tu, lakini kiuhalisia mambo yako hayajakaa vizuri. Lakini nimekuja kukuambia yuko Mungu, yuko aliye Mungu aliyemtuma mwana wake wa pekee, yuko Mungu aliyemtuma Yesu Kristo kwenye maisha ya kwetu, yuko Mungu ambaye alisema nimewaona watu wa Kidomle. Nisikilizeni watumishi wa Bwana, sijajua kama mmesoma Biblia ya kwenu kama vile mimi nilivyoisoma ya kwangu. Maandiko yanasema na kikao kikakaliwa juu mbinguni, tumtume nani? Nani aende akawaokoe watu wa Kidomle pamoja na tabu zao? Tumtume nani na nani aende awakute wakina mama wanaofuga, awakute wakina baba wanaofuga, awakute vijana wanaofuga, akawasaidia kwenye mifugo ya kwao. Maandiko yanauliza swali kama hilo. Nisikilize mtumishi wa Mungu uliokuwepo mahali hapa. Maandiko yananiambia mbingu zilikaa kimya, kuzimu kukakaa kimya, duniani kukakaa kimya, watu walikuwa hawana majibu. Alafu ikasikika sauti ya mtu mmoja, jina lake anaitwa Yesu, akasema nitume Baba nikawaokoe watu wa Kidomle na shida za kwao. Akasema nitume Baba nikawaokoe watu wa Kidomle na matatizo ya kwao. Maandiko yananiambia ndipo Yesu akaja kwa ajili ya kwako. Nimekuja kukwambia tumaini bado lipo. Tafuta watu watatu wanne, waambie tumaini bado lipo. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani tumaini lipo. Sijajua bado kama watu wako hapa. Mgeukie jirani yako wa kushoto, mwambie jirani tumaini lipo. High five, gonga gonga tano na jirani yako, mwambie tumaini lipo, mwambie tumaini lipo, mwambie tumaini lipo, mwambie Yesu yupo, mwambie Yesu yupo. Sijajua kama wako watu wanaonielewa hapa, mwambie Yesu yupo, Yesu yupo. Wale ambao wanasema Yesu yupo wangempigia makofi na vigelegele. Wale ambao wanasema Yesu yupo wangeongeza shangwe. Wale wakina mama wanaosema Yesu yupo wangepiga vigelegele, wangeongeza shangwe, wangeongeza makofi. Shangilia kwa sababu Yesu yupo na yupo kwa ajili ya kwako. Shangilia kwa sababu Yesu yupo. Ningeona watu wakimshangilia Bwana mahali hapa, ningeona watu wakimshangilia Jehova mahali hapa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana mkituona tunarukaruka msitushangae. Tunaruka kwa sababu Yesu yupo. Amenielewa lia. Amenielewa lia. Mgeukie jirani yako mwambie jirani. Geukia jirani yako mwambie jirani, usituone tunarukaruka. Usituone tunacheza cheza. Usituone kama zimetuluka, kwa sababu tumaini bado lipo. Alafu pigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Niliwahi kwenda mahali kuhubiri panaitwa Njombe.
Panaitwa Njombe. Nilikuwa kuhubiri mkutano nje kama hivi. Kuna mahali panaitwa Njombe nilikuwa nimeenda kualikwa. Nakwambia basi praise team ikaanza kuimba. Praise team ilivyoanza kuimba, kwa sababu mimi ninajua Yesu yupo, mtumishi wa Bwana, nikaanza kuyarudi mangoma. Kuna namna ambavyo nikaanza kucheza. Nimemaliza mkutano wa Injili, kuna kabinti kakanifuata, kananiambia, mtumishi, wewe ni handsome, wewe unaonekana mzuri, kwa nini unajichezesha chezesha? Nikamwambia ninamjua aliyeniokoa. Nikamwambia ninamjua aliyeniokoa. Nikamwambia ninamjua aliyeniokoa. Na nimekuja mahali hapa kukwambia, haijalishi watu wanasemaje, haijalishi watu wanazungumzaje, Yesu ametuokoa, Yesu ametuponya, Yesu ametunyanyua, Yesu ametusimamisha. Sijajua kama wako watu hapa ambao wananielewa, sijajua kama wako watu hapa ambao wananiunderstand. Shangilia Bwana kwa makofi, shangilia Bwana kwa vigelegele. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngeukia jirani yako, mwambie jirani, ukiona amenuna achana naye. Hatuna mpango naye. Hatuna mpango na watu walionuna. Hatuna mpango na watu waliofanyaje? Hatuna mpango na watu waliosimama kama askari polisi. Hatuna mpango nao. Wewe unamwona mtu yupo kwenye mkutano kasimama Tanzania afande, hatumtaki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mgeukie jirani, mwambie jirani, Yesu ni yeye. Ukiona amezubazuba tikisa kidogo. Mwambie Yesu ni yeye yule jana, leo na milele. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Kaa chini kidogo nikufundishe. Kaa chini kidogo nikufundishe mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanapozungumza ya kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata nini milele. Katika maisha tulionayo yamefungwa kwenye sehemu kuu ngapi? Naomba mniangalie hapa. Maisha tulionayo yamefungwa kwenye sehemu kuu ngapi? Kuna jana, kuna leo ambayo tupo na tuna kesho. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Kuna jana ambayo tayari tumeshaifanyaje? Jana ilikuwa lini? Jana ilikuwa lini? Tayari hiyo imeshafanyaje? Alafu tuna leo ambayo ni lini? Alafu tuna kesho ambayo ni nini? Kwa hiyo maisha yamefungwa kwenye maeneo makubwa mangapi? Matatu. Manake maisha yana jana ambayo tayari imekwisha kufanyaje? Kupita. Alafu maisha yana leo ambayo ndo leo tunaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu maisha yana kesho, kesho ambayo tunaitarajia ije, tunaitarajia itokee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakati mwingine ukiwaza kuhusiana na jana, kuna namna ambavyo kama hujafanya vizuri kwenye jana yako unaogopa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna wazee ambao ujana wao hawakuutumia vizuri. Kuna wazee ambao ujana wao hawakumjua Yesu. Mimi nimekutana nao. Anakwambia natamani ningeokoka nikiwa kijana kama wewe. Na ndio maana uwaga ninawaambiaga watu, vijana mliokuwepo mahali hapa, lazima tuokoke tukiwa bado tuko nani? Vijana. Lazima tuokoke tukiwa bado tunafanyaje? Tuna nguvu. Usitamani ushachoka choka, umechoka, vipingili vimekumalizika, tayari umeshachoka, umelazwa na hospitalini, mpaka tukikuongoza sala toba tukikwambia sema Bwana Yesu, unasema Bwana Yesu. Hatutaki. Tunatamani watu waokoke wakiwa bado ni nini? Vijana. Lakini wakiwa bado wanafanyaje? Wana nguvu. Tunaenda sawa watumishi wa Bwana. Kwa hiyo nikikutana na wazee wananiambia natamani kama ningeokoka, ningemjua Yesu kipindi nikiwa kijana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa huyu tayari jana ameshaipita, yuko kwenye nini? Kwenye leo. Akiitazama jana, kuna namna anajilaumu kwa sababu ya jana ilivyo. Tunaenda sawa watumishi wa Bwana. Na leo yuko kwenye leo. Akiitazama kesho, ukiitazama kesho kuna kitu kinaitwa hofu. Mgeukie jirani yako mwambie hofu. Hajasikia. Mwambie jirani hofu. Ukiitazama kesho, kesho kwa sababu hujui nini kitatokea kesho, automatically, yani yenyewe ipo, unashangaa ndani yako inajengeka nini? Hofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nimezoea kuhubiri, nimehubiri sana Morning Glory, kwa ndio maana unashangaa nasema asubuhi ya leo. Sasa jioni hii ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba inawezekana jana yako haikuwa nzuri. Na inawezekana kwa sababu leo inatengenezwa na jana, leo yako na yenyewe haipo nzuri.
Na kwa sababu leo haipo nzuri, kuna namna unaitazama kesho kwa kuogopa. Lakini nimekuja kukutangazia tumaini bado lipo kwa ajili ya kwako. Kwa sababu tunaye, my God, my Lord, kwa sababu tunaye Yesu ambaye yeye sio leo tu. Tunaye Yesu ambaye yeye sio kesho tu. Tunaye Yesu ambaye yeye sio jana tu. Sijajua kama kuna watu nawahubiria hapa. Yaani sijajua kama kuna watu wananimanyamanya. Sijajua kama kuna watu wananielewa. Hivi mnanielewa watu wa Kidombe? Mnanielewa kweli? Kama unanielewa naomba unipungie hivi mkono juu. Nisikilize makini, nisikilize kwa makini. Inawezekana jana yako haikuwa nzuri. Na kwa sababu leo inatengenezwa na jana, inawezekana na leo yako sio nzuri tena. Are we together? Nimeongea kipale hapo. Are we together? Wewe itikia sema yeah. Are we together? Wenye mwanya mmepata shida. Sasa inawezekana jana yako haikuwa nzuri, na kwa sababu leo yako inatengenezwa na jana yako, kwa hiyo kuna namna ambavyo hata na leo ukiitazama sio nzuri. Na kwa sababu leo sio nzuri, kesho unaitazama kwa kuogopa. Hello. Okay, ngoja nikupe mfano. Mtoto akigusa jiko likimuunguza. Jana aligusa jiko limefanyaje? Limemuunguza. Leo ikifika akiliona jiko ataliendea? Ataliendea. Ataliendea. Maana yake kilichofanyika jana kimemfanya aione leo yake. Na kwa sababu hata leo hawezi kwenda kuligusa jiko kwa sababu ya jana, uwe na uhakika hata kesho akiliona jiko hana uwezo wa kwenda kuligusa tena. Kama umenielewa nipungie hivi mkono juu. Kuna watu jana zimekuwa mbaya. Kuna watu leo kwa sababu ya jana zimekuwa mbaya na leo imezidi kuwa mbaya. Na kwa sababu hiyo na kesho akiitazama anaitazama kwa nini? Kwa ubaya. Kwa sababu ya jana na leo. Are we together? Tuko pamoja mpaka hapo? Na kwa sababu hiyo nimekuja kukwambia tumaini bado lipo. Kwa sababu tunaye mtu ambaye anaweza akaenda kwenye kesho yako, akaitengeneza kesho ya kwako, afu asiishie tu kwenye kesho ya kwako, akaja kwenye leo ya kwako, akaitengeneza leo yako, alafu asiishie tu kwenye leo yako, akaenda mpaka kwenye kesho ya kwako. Kuna watu mnanielewa hapa? Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi kama unanielewa. Mama huyu amenielewa mpaka amesimama huyu mama kanielewa. Ongeza tena makofi mengi mengi na vigelegele. Na ndio maana nimekuja kukwambia kwamba Yesu ni jana na leo na hata milele. Najaribu kuwatazama wamama, wa mabinti na vijana na wababa ambao wako mahali hapa. Na ninashukuru kwa sababu wote mmekaa mnanisikiliza vizuri kabisa. Nimekuja kumtambulisha kwenu, inawezekana mmewahi kumsikiliza na kumsikiliza na kumsikiliza. Lakini nimekuja kumtambulisha kwenu huyu Mnazareti. Ana majina mengi sana. Ana majina mengi sana. Lakini kwa wakati wangu hautoshi, ngoja niyataje tu machache ambayo yuko nayo. Jina la kwanza anaitwa Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti tunamuita Mnazareti kwa sababu alitokea Nazareti, kwa sababu kwao ni Nazareti. Tunamuita kuhani mkuu. Kuhani mkuu kwa sababu gani? Waibrania inatuambia yeye ndio kuhani mkuu wa maungamo wetu, mfano wa Melkizedeki. Kwa hiyo tunamuita kuhani mkuu, lakini tunamuita Bwana wa mabwana kwa sababu kwenye ulimwengu wako mabwana wengi, lakini ubwana wake umewashinda mabwana wote. Tunaita mfalme wa wafalme. Wako wafalme wengi kwenye ulimwengu, lakini ufalme wa kwake umepita wafalme wote. Tunamuita jemedari. Wako majemedari wengi kwenye ulimwengu, lakini ujemedari wa kwake umepita majemedari wote. Tunamuita Mungu wa milele, anaitwa Mungu wa amani, anaitwa yeye atoaye amani, anaitwa mfalme wa amani, anaitwa mshauri wa ajabu, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Ndiye ambaye nimemleta mahali hapa kukwambia ya kwamba yeye anaweza akaenda kwenye jana yako, anaweza akawa kwenye leo yako, anaweza akawa kwenye kesho yako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo ndiye ambaye nimekuja kumtangaza mahali hapa. Huyo ndiye ambaye nimekuja kumsema mahali hapa. Huyo ambaye ninamtangaza mara zote. Yeye asiyeshindwa na lolote. Ongeza makofi, ongeza vigelegele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kupitia kwenye hayo majina yake watu tunatunga nyimbo. Mgeukie jirani yako mwambie tunatunga nyimbo. Hajasikia, mwambie tunatunga nyimbo. Mwambie tunatunga nyimbo. Kwa majina hayo tumetunga nyimbo. Ndio unasikia lile goma, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana ni Bwana, aya, Bwana ni Bwana, aya, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine oh, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema.
Alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema.
Alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema.
Amen.
Kila alipopita Yesu alitenda mema. Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema, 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 alitenda mema.
Alitenda mema. Chukua mtandio wako na jani lako. Alitenda mema. Mema. Alitenda mema. Alitenda mema.
Yesu
Ingia, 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 ingia. Uwe mmoja wa kondoo.
ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo.
Hey. Ingia, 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 ingia. Uwe mmoja wa kondoo.
Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo.
Ingia. Uwe. Tupite mbele. Ingia, ingia, tupite mbele wote. Tupite wote mbele. Tupite mbele wote. Ingia, ingia. Wa kondoo.
Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo, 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 wa kondoo.
Uwe mmoja. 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 Hey! Makofi na vigelegele vingi kwa ajili ya Yesu. Wale wahudumu naomba tuwaweke watu kwenye mistari. Kaa pasakae. Ndazika ya kamandoza. Naomba tukae kwenye mistari. Wahudumu mtusaidie kuwaweka watu kwenye mistari. Kila siku, kila saa,
Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku Yesu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Jehova, kila siku na kila saa, umwaminifu. He Baba, he Baba, he kila siku Wakati umwamini Bwana kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana.
Amen. Nyanyua mikono yako juu pale ulipo. Ningeomba utulivu, natamani kupata utulivu, asiwepo mtu wa kuzungumza, tutulie. Kinanda endelea, nipigie hizo padi. Nyanyua mikono yako juu, fumba macho, fumba macho, tufumbe macho. Kinanda endelea, endelea kinanda, endelea kinanda, endelea. Endelea, ongeza sauti, ongeza sauti, endelea. Nyanyua mikono yako juu kwa ajili ya Bwana. Nyanyua mikono yako juu kwa ajili ya Bwana. Kanda rabo jaka. Ripo zanta kayanda. Mando gozaya kalika liamando. Zakapasia. Kantanda limo ndozaya. Kandoro bokoza. Kandoro bobobo jakabayanda. Kandoro momomomo zakamandi gazia. Father, Roho Mtakatifu, karibu gondaza. Wow, jaja bure Bwana. Wamekuja wahudumiwe na wewe. Pita kwao. Hawajaja tu kucheza na kuondoka Bwana, hao wanakuhitaji. Hatujui wapi wanakuhitaji, lakini one thing I know, they need you. Wanakuhitaji hawa Bwana. Wanakuhitaji hawa. Kama ndozikia ripo jakamandia mandoza ntakantika likandoza. Tumewasha na magari, tumetumia na mafuta, tumeacha na familia, tumeacha na watoto, tumeacha na biashara kwa ajili ya hiki Bwana. Tunatamani ujidhihirishe hapa Bwana. Hatujaja huku Kidomle kwa ajili ya tu ya kutembea. Tunatamani ujidhihirishe hapa. Onekana kwenye nafsi za watu wako. Onekana kwenye nafsi za watoto wako. Onekana kwa watoto wako. Sipa kandaya bagoza. Rapoko saya mando gozaya kalinda zikantaya mando jakabago jakaya rikoko saya mandiga ndozaka ripo konti kanda ribobo jaka mando zantaya rikoko sianda yi kamandi gaiko zantoko saya bandia ribobobo jaka bayando roboza. Ewe Roho Bwana, Roho wa Yesu, ewe Roho Bwana, Roho wa Yesu, ewe Roho Bwana, Roho wa Yesu, ribobobo jaka bayendo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Jikabayeko, jakabayaka, mando zantakasaya. Hebu watu tuseme Baba, katika jina la Yesu. Ongeza sauti yako, sema Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tunatamani kuhudumiwa na wewe, tunatamani kuhudumiwa na wewe, tunatamani kuhudumiwa na wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando lililopandwa na shetani kwenye maisha yetu, iwe kwenye mifugo, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye mahusiano, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo, mapepo, nguvu za giza, nguvu za giza, toka, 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 achia, achia, ongeza sauti, achia, achia, toka, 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 toka. Enyi majini, mapepo mliokamata, mliokamata mwili wangu, mliokamata tumbo langu la uzazi, mliokamata kitovu, toka, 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 moto, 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 moto.
Yandarabasaka. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo tunafanya vita na kila roho za uganga, roho za ulevu, mapepo, toka machie mtu huyu, toka machie, toka machie, toka machie, mwambie niachie, sema niachie, sema niachie, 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 kila maroho yote kemea, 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 sema niachilieni, niachilieni, mapepo kichomi, toka, kichomi, toka, toka, achia.
Achia, achia kichwani, toka, achia, toka, achia, achia mara moja. Piga wewe, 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 mapepo, achia, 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 nguvu za giza, toka, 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 kemea, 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 ndio. Kila mtu ombe, kemea, kemea, nguvu za giza, shika tumbo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndio, toka ndio, toka ndio, haya, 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 wache, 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 muda huu, piga wewe, piga wewe, piga wewe, piga wewe, piga wewe, toka machie, toka machie, toka machie, toka machie, nguvu za giza, toka achia, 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 omba, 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 kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, unapigwa, unapigwa, nguvu za giza, toka achilia, toka achilia, mwachie mama huyu, achia watoto wake, achia haki zake, achia uchumi wake, achia nyumba yake, kila roho imejeruhi moyo wake, umeletea uchungu, kwa damu ya Yesu, toka vifungo vyote, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, achia familia yake, roho za uonevu, piga wewe, piga wewe, piga wewe, kemea, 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 kila mtu ombe, kila mtu ombe, achia, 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 haya pasi, pesa, achia, achia watoto, achia watoto, achia maisha yao, achia, achia, mwachie bibi huyu, mwachie roho, mizimu, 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 toka, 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 ndio, toka, ndio, toka, ndio, mizimu nye, mizimu nakumua, toka, mwachilie, toka, mwachilie, roho mizimu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kemea, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho za uchawi, uchawi utakaa hapa, uchawi wote wa mkoa wa Pwani hamtakaa. Toka achia, toka achia, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kile ambacho amekiwekeza kwa watoto cha uganga na uchawi, leo tunachomoa maroho, leo tunachomoa maroho. Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu. Pigwa wewe, pigwa wewe, pigwa wewe, pigwa wewe, nguvu za giza, toka achia, toka achia. Endelea kuomba, usiangalie mtu, endelea kuomba. Ndio hayo mandoto mabaya, hayo mandoto mabaya, vunjika za madhabahu, vunjika za madhabahu, piga wewe, piga wewe, uganga, uchawi, nguvu za giza, toka achia, toka achia, toka achia, moto, moto, kemea, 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 chukia hayo maisha, chukia. Liko jina lipita majina yote hapa, jina la Yesu, jina la Yesu. Hawatakuwa mama. Nasema hawatakuwa, hawatakuwa, hawatakuwa. Hilo agano la mauti, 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 tunawaua wao leo, watakufa wenyewe, watakufa wenyewe. Tunageuza vita langoni. Ndio achia, ndio achia, ndio achia, toka achia, toka achia, toka achia, vunjika madhabahu, vunjika madhabahu, vifungo vyote, vifungo vyote vya nguvu za giza, toka achia. Maumivu ya tumbo, toka achia tumbo hili, achia tumbo, ndio. Moto, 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 ndio, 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 tayari mnaondoka, tayari kwa heri. Kila vyakula vya kiagano, vyakula vya uganga na uchawi, toka achilia, toka achilia tumbo hili, toka achilia tumbo hili, vunjika madhabahu, vunjika madhabahu, vunjika, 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 vunjika. Vunjika hayo maumivu, hayo mapando tunayang'oa leo. Omba, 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 hebu kemea, kila mtu ombe, kila mtu ombe, usikubali kunyamaza. Mama, hema, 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 kuna vitu viko tumboni hapa, hema, tapika tu, tapika tu, hema mama, fungua mdomo, fungua mdomo mama, usiogope, muujiza wako ni sasa, muujiza wako ni sasa. Hema, hema.
Hebu nyanyua mikono yako juu pale ulipo. Nyanyua mikono yako juu pale ulipo. Nyanyua mikono yako juu pale ulipo. Tafadhali. Nyanyua mikono yako juu pale ulipo. Nyanyua mikono yako juu pale ulipo. Katika jina la Yesu Kristo.